أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma baad, ndugu zangu Islam, leo tunaendelea na tafsiri ya Surat al-Baqara. Tulikuwa tumeishia aya ya 15, leo tunaendelea aya ya 16 biidhnillahi al-bari. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu ta'ala: ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadun. Qawluhu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina ishtaraw dalalata bilhuda, hakika hao ni wale ambao wamenunua upotevu dhidi ya uongofu, au wamechagua upotevu badala ya uongofu, basi biashara yao fama rabihat tijaratuhum, basi biashara yao haikupata faida. Wama kanu muhtadin, na wala wao hawakuwa ni wenye kuongoka. Anasema fi nuzuliha thalathati aqwal, katika kushuka hii aya kuna kauli tatu. Ahaduha, kauli ya kwanza inasema nazala annaha nazalat fi jamii lkufari, hii aya ilishuka kwa makafiri wote. Qalahu Ibnu Mas'ud, Ibn Mas'ud ndo amesema, wa Ibnu Abbas. Na kauli ya pili, wathani annaha fi ahli lkitab, kwamba imeshuka kwa watu wa kitabu, yani Mayahudi na Manaswara. Qalahu Qatada wa Suddiyu na Suddiyu wa Muqatil. Wa thalith annaha fi lmunafiqin, na kauli ya tatu inasema hii aya imeshuka kwa munafikin. Unaona, kwa hiyo anasema waliochagua uongofu dhidi ya waliochagua upotefu dhidi ya uongofu ni makafiri wote, ni ahlul kitabu au ni wanafiki. Qala Mujahid, kauli ya munafiqin amesema ni Mujahid. Washtarau bimaana stabdalu, na wamenunua. Ulaika alladhina ishtarau, ulaika alladhina stabdalu dhalalata bilhuda, kwamba wao wamebadilisha upotefu dhidi ya uongofu, yani wakachukua upotevu badala ya uongofu. Anasema washtarau bimaana stabdalu, walarabu taj'alu man athara shay'an ala shay'in mushtariyan lah. Waarabu, anasema Waarabu humwita anayechagua kitu juu ya kingine kuwa ni mnunuzi wa hicho na muuzaji wa kingine, kwamba ukichukua kitu hichi badala ya kingine unakuwa umekiuza kile ulichokuwa nacho na umenunua iko kingine. Wanasema wabaian lilakhar wadhalalatu wadhalalatu bimaana wahid, dhalalatu yenye taa hiyo, wadhalal bimaana wahid, na upotevu na kupotea ni moja. Hii ya dhalalatu ya te ni upotevu, na hii dhalala ya inaishia na lam ni kupotea kwa maana moja. Anasema wafiha lilmufassirina thalathati aqwalin, na kama mufassirina wana kauli tatu kuhusiana na dhalala. Ahaduha, ya kwanza anasema almuradu hahuna alkufr, dhalala kwa maana ya kufru, walmuradu bilhuda iman. Kwa ulaika alladhina ishtarau dhalalata, ishtarau alkufr dalalata ala alhuda ala aliman. Wathani annaha shak, dalalatu bimaana shak walhuda bimaana alyakin, yashtaruna shakku ala alyakin. Wathalith annaha jahlun, kwamba hiyo dhalala ni ujinga, walhuda alilmu, kwa hiyo wamenunua ujinga dhidi ya elimu. Kwa hiyo tukija kwa upande wa dhalala ni tatu. Ni nini? Ya kwanza ni kufru, ya pili ni shaki, na ya tatu ni ujahil. Na ukija kwenye huda, ya kwanza ni nini? Ni iman, Ya pili ni yaqini, na ya tatu ni elimu. Wa fi kaifiyati istibdalihim dhalalatu bilhuda thalathata aqwal, na kaifia ya kununua wa kaifiyati istibdalihim dhalalata bilhuda, na aina ya kubadilisha kwao upotofu kwa uongofu kuna kauli tatu. Sema ahaduha annahum amanu thumma kafaru, kwanza waliamini kisha wakakufuru. Unaona, waliamini kisha wakakufuru. Na hii kauli amesema qala Mujahid. Wathani annaha alyahud amanu binnabii qabla mab'athihi, kwamba hii kauli ya pili ni Mayahudi walimwamini mtume kabla kutimilizwa kwake, yani kabla hapo walijua kuna mtume anakuja na atakuwa ni mwisho, lakini walivyomwona ametokea kwenye Waarabu wakachukia. Falamma bu'itha kafaru bihi, pindi alipotumwa mtume wakamkufuru. Qalahu Muqatil, Muqatil ndo amesema. Wathalith annaha alkufara lamma balaghahum ma jaa bihi nabii, na pindi makufari alipowafikia mtume sallallahu alaihi wasallam min alhuda faradduhu ikhtaru dhalala, mtume alipowaijia na uongofu wakamrejesha wakampinga kwa kuchagua upotefu. Kanu kaman abdala shay'an bi shay'in, wakawa kana kwamba walibadilisha kitu juu ya kitu na wakachagua upotefu, wakawa kama mtu alibadilisha kitu kwa kingine. Anasema dhakarahu Sheikhuna Ali ibn Abdullah, Sheikhuna Ali ibn Abdullah ndo ameitaja hiyo. Anasema qauluhu ta'ala fama rabihat tijaratuhum, kauli ya Mwenyezi Mungu, basi biashara yao haikupata faida. Anasema min almajazi alkalam, hii ni katika lugha ya mafumbo, istiara. Unaona, lianna tijarata la tarbahu, kwa sababu biashara yenyewe haipati faida. Wa innama yurbahu fiha, bali hupatikana faida ndani yake. Yani biashara yenyewe haipatikani faida, lakini faida hupatikana ndani yake. Na hapa pia kuna istiara katika hii lugha mafumbo, kwa sababu masuala ya biashara imetolewa neno la biashara ikaletwa kwenye mambo ya imani. Kwa hiyo istiara maanawi itakuwa hiyo sasa, unaona. Kwa hiyo anasema innama yurbahu biha wa mithluhu qawlu ta'ala, na mfano wake ni kama pale Mwenyezi Mungu aliposema bal makru laili wan nahar, Surati Naba 7 aya 33. Anasema ni kama vile Mwenyezi Mungu aliposema bali hila za usiku na mchana, yuridu bal makruhum fi laili wan nahar, ambapo makusudi yake hila zao ndani ya usiku na mchana, yani wanafanya muda wote hila, usiku na mchana wanafanya hila. Fa idha azama al-amru fatawakkal ala Allah. Kwa hiyo hila hiyo ni Surat Muhammad, ay azama alayhi wanshaddu, nakusudia hapo azama alayhi wanshaddu. Unaona, basi jambo likiamuliwa, yani likiamuliwa juu yake basi ndio mfanye. Na hapo sasa ndo akaja na nini azama alayhi wanshaddu, na akaleta ushairi akasema, harithu kad farajat anni hammi fanama al-laili watajalla ghammi. Anasema ewe Harith, Harith, ewe Harith, kad farajat anni hammi, umeniondolea mimi huzuni yangu. Fanama al-laili, basi usiku wangu, watajalla ghammi, basi usiku wangu umekuwa wa usingizi, yani nimepata usingizi usiku, ama nimelala mimi usiku. Watajalla ghammi, na nimepata usingizi na majonzi yangu yametoweka. Watajalla ghammi, na majonzi yangu yamefanya nini? Yametoweka. Kwa hiyo anasema anasema baada ya hapo anasema walailu la yunamu, na usiku watu hawalali. Usiku watu hawalali. Walailu la yunamu, na usiku watu hawalali, bali hulaliwa ndani yake, bali yunamu fihi. Wa innama yustamalu mithlu hadha fima yazulu fihi alishkal, Na hutumiwa kuhusu kauli hii huwa maoni inatumiwa wa innama yustamalu mithlu hadha fima yazulu fihi alishkal, na hutumiwa maneno kama haya kwa yale ambayo yanaizungukia mambo ya matatizo shak, kuna mushkil. Wa yu'lamu maqsudu qailihi, na inafahamika makusudio ya msemaji. Fa amma idha udhifa ila ma yasluhu an yusafa bihi, ama ikiegemezwa kwa kile chenye maslahi, an yusafa bihi, husifiwa kwayo. Wa urida bihi ma siwahu, na hukusudiwa isokuwa hiyo. Lam yajuz, haifai. Mithlu an taqula rabiha abduk wa turidu rabihtu fi abdik. Huwezi kusema rabiha abduk, amepata faida mja wako, lakini unatakiwa useme rabihat fi abdik, kumepatikana faida kwa mtu wako. Wa ila hadha almaana dhahaba al-Farra'u wa Ibn Qutayba wa Zajjaji, na kwa maana hiyo wameenda kwa Al-Farra na Qutayba na Zajjaji. Qawluhu ta'ala wama kanu muhtadin, na pale Mwenyezi Mungu aliposema wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Fi khamsatu aqwal, kuna maoni matano. Ya kwanza fihi khamsa, ahaduha wama kanu fi ilmi billahi muhtadin, hawakuwa wao kwa elimu ya Mwenyezi Mungu ni wenye kuongoka. Wathani wama kanu muhtadina min adhalalati, na ya pili hawakuwa wenye kuongoka kutokana na upotevu. Wathalithu wama kanu muhtadina ila tijarati lmuminin, na ya tatu hawakuwa wenye kuongoka katika biashara ya waumini, yani kuwapoteza. Yeah. Wathalith wama kanu muhtadina ila tijarati lmuminin, warabi wama kanu muhtadina fi ishtirai dhalala, na vile vile hawakuongoka katika kununua upotevu, yani upotevu haukuwafaidisha. Walkhamis annahu kad la yarbahu tajirun, na ya mwisho huenda mfanyabiashara asipate faida wayakunu ala huda min tijaratihi, lakini bado awe sahihi katika biashara yake. Yawezekana mtu asipate faida katika kuwapoteza Waislamu, lakini Waislamu wakao katika hali nzuri, au wao wakabaki katika ukafiri wao, lakini wasifaidike kuwapoteza Waislamu. Wayakunu hadha huda min tijarati ghaira mustahiqu lidhimma fima atamadu. Basi Mwenyezi Mungu aliwakanusha mambo yote mawili ili kuonyesha ubaya wao msitizo. Anasema wa annahu qad la yurbahu tajirun wa yakunu ala huda min tijarati, lakini akawa mtu katika uongofu kwa biashara yake, ghairu mustahiqu lidhimma, na sio mwenye kustahiki kupata dhima, fi ma'tamadahu, katika yale aliyojiegemezea kwayo. Fanafa Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akapinga hilo, anhumul amrain, kwao mambo mawili, mubalaghata fi dhammihim, kuchupa mpaka kwa mambo ya dhima yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akachupa akapinga hiyo hali ya wao kuchupa mpaka katika masuala ya nini, ya kufanya dhima. Kwa hiyo kikisha Mwenyezi Mungu anasema aya ya 17, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mathaluhum kamathali alladhi istawqada naran, mfano wao ni mfano wa wale aliwasha moto. Falamma adhaat ma hawlahu, na mfano wao ni wale waliowasha moto ambapo baadaye falamma adhaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumati la yubsirun, kisha Mwenyezi Mungu alipochukua ile mwanga wake pembezoni mwao, dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu akachukua falamma stawqada nara, walipowasha moto, falamma adhaat ma hawlahu, pindi moto ulipowapa mwanga pembezoni mwao, dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu akachukua mwangaza wake, watarakahum fi dhulumati la yubsirun, wakaacha kunikiza tororo hawaoni. Qauluhu ta'ala mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, anasema mfano wao ni kama yule alowasha moto. Hadhihi alayatu nazalat fil munafiqin, Hii aya imeshuka kwa wanafiki. Walmathalu bitahriki tai ma yudhrabu wa yudhau lilbayani nadhirina fil ahwal, yani kubadilika kwa taa. Ma yudhrab ni mfano unaopigwa, wa yudhau na inawekwa, libayani nadhiri fil ahwal, na inawekwa wazi kubainisha wenye kuonywa katika hiyo hali. Mfano wao ni kama mfano ile aliyowasha moto. Aya hii iliteremshwa kuhusu wanafiki. Neno mathala, mfano kukunja herufi taa ni mfano unaotolewa ili kufafanua hali zinazofanana. Unaona, wa fi qauli taala stauqada, na kauli ya Mwenyezi Mungu stauqada, qaulani, kuna kauli mbili. Ahaduha anna sina zaidatun, kwamba hiyo sin stauqada ni ya ziada. Sin hiyo ilikuwa hapo ni ya nini? Ziada tu. Anasema wanshaddu, ndo mshairi akaleta mashairi yake akasema, wada'in daa ya man yujibu ila nida falam yastajibhu inda dhaka mujibu. Anasema wadai daa ya man yujibu, tena akaita ewe utikiaye wito wa ukarimu, ila nidaa falam yastajibhu inda dhaka almujibu, lakini hakuna aliyeitika wito huo wakati huo akiitwa. Arada falam yujibhu, akikusudia kwamba hawakumjibu wito wake. Wa hadha qaulu ljamhur, na hii ndio kauli ya jamhur. Minhum al-Akhfash wa Ibn Qutayba. Akhfash kauli yake na Ibn Qutayba. Wathani, na kauli ya pili sasa anasema anna sini dakhilatu liltalabi, hiyo sini imeingia hapo stauqada, stauqada imeingia kwa ajili ya kutaka, yani imeingia mtu aliyeomba mtoto kwa mwingine, imeingia kuonesha kuomba. Sini hiyo imeingia kwa ajili ya kuomba. Arada kaman talaba min ghairihi naran, kama vile anayeomba, kama mtu aliyeomba moto kwa mwingine. Unaona, anasema qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema falamma adhaat ma hawlahu, falamma adhaat ma hawlahu, anasema basi ilipowaka ukaangaza yaliyo karibu nayo. Anasema falamma adhaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, Mwenyezi Mungu akachukua mwangaza wake, nuru yake, akawaacha katika kiza hawaoni. Wa fi adhaat qawlani, falamma adhaat, ilipoangaza kuna kauli mbili. Ahaduha annahu min alfi'li almutaaddi, kwamba ni fi'li mutaaddi. Kuna fi'li mutaaddi na fi'li lazim, transitive verb na intransitive verb. Transitive verb ni zile verb ambazo zinahitaji object, maf'ulun bihi, na intransitive verb ni zile ambazo hazihitaji object. Kwa hiyo hapa aliposema akaleta wakala shair akasema adhaat lahum ahsubuhum wa wujuhum duja laili hatta nadhama alkhiz'a thabiquhu. Akasema adhaat lahum ahsabahum, nasaba zao na nyuso zao zikawaangazia katika kiza la usiku mpaka vito vikapangwa kwa mwanga wake. Kwa hiyo adhaat lahum, ikawaangazia kwao, ahsabuhum wujuhuhum duja laili hatta nadhama jiz'a thaqibuhu. Kwa hiyo ni inahitaji object kwamba ni fi'lu mutaaddi, ndo akaleta hiyo. Waqala al-akhir adhaat lana naru wajhan aghazza, sema moto uliangazia uso mwenye mwanga. Kisha multabisan bilfuadi tibasa, ukauchanganyika kabisa na moyo. Wathani annahu min alfi'li lazim, qala Abu Ubaid, kwamba hiyo naye Kauli ya pili ni kitenzi kisichohitaji kitu, yani la yahitaji maf'ulun bihi. Fi'lu lazim la yahitaji maf'ulun bihi, haihitaji object. Yuqalu adhaat nar, imeangazia moto. Wa adhaa ghairuha, na ikawaangazia wasiokuwa wao. Waqala zujaji kali dhaa alqamar, yani the sunshine. Sunshine hamna object hapo. Wa adhaa, kwamba anasema moto uliangaza au kitu kingine kikawaangazia. Sema mwezi uliangaza au ukaangaza. Anasema wafihi ma falamma adhaat ma hawlahu, ma ili neno ma qaulani, ahaduha annaha zaidatun, ni mimi ya ziada, taqdiruhu adhaat hawlahu, imekadiriwa kwamba pameangaza pembezoni mwake. Wathani annaha bimaana alladhi, yani ma bimaana alladhi which, wa hawlahu shay'in, pembezoni zake kitu, ma dara min jawanibihi, kwamba ya pili ina maana ya ambayo na kuzunguka kitu kile kilicho pande zake zote. Wadaraha madara min jawanibihi, ambaye imezunguka pembezoni mwake. Walhau dhaat ma haulahu, ile hu aidatun ala almustawqad, inarudi nyuma kwenye ile mustawqad, kwamba ni kiambishi kinarejea kwa yule aliyewasha moto. Fa in qila, ikisemwa kaifa wahadda qala kamathali alladhi istawqada. Ikiulizwa kwa nini alitaja kwa umoja kisha akakusanya, kwa nini imekuja kwa mufrad kisha akafanya kwa wingi, kamathali alladhi istawqad thumma jamaa faqala dhahaba Allahu binurihim, kisha akaleta nuri kwa wingi. Faljawabu annaha Thalaba haka anil farai annahu kala, kwamba jibu ni kwamba anasema mfano umetolewa kwa tendo, si kwa watu binafsi. Unaona, anna Thalaba haka anil farai annahu qala innama dhuriba mathalu lilfi'li, mfano umepigwa kwa kitendo, la lil'iyani rijali, na si kwa ajili ya watu na si kwa watu binafsi, haijapigwa kwa watu binafsi. Wa huwa mathalu linnifaq, na hiyo ni mfano ya nifaq, ni mfano wa unafiq. Wa innama qala dhahaba Allahu binurihim, na pindi Mwenyezi Mungu aliposema akaondoa nuru yao, maana yake lianna almaana dhahibun ila almunafiqin, kwamba ni nuru ni yenye kuondoka kutoka kwa wanafiki. Fajumia lidhalik, ndio maana akakusanya. Waqaila ghairuhu alfara, nasema qala Thalab waqala ghairu alfara, akasema sikuwa Fara, na wengine wakasema, anasema maana alladhi jam'u wa wahida awwala lilafdhihi, na imechanganywa kwa ajili ya lafdhi yake. Ndo anasema wajumia ba'du lilmaanahu, nikachanganywa kwa ajili ya maana yake. Qala shair, akasema mshairi. Shairi akasemaje? Fa inna alladhi hanat bifaljin dimauhum, hakika wale ambao damu zao zilimwagika Fulaji. Humul qaumu kullul qaumu ya ummu Khalid, hao ndio watu wote kabisa, ewe mama wa Khalid. Yani wale watu waliopigana katika jihad damu yao ikamwagika, kwa hakika hao ndio watu hasa wapambanaji. Fajaala alladhi jam'an, wakajalia kwamba ile neno alladhi kwamba ni jam'a. Faslun, unaona, anasema ikhtalafa alulamau fi alladhi daraba Allahu ta'ala lahu hadha almathal, wametofautiana wanazuoni Kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapigia mfano, min ahwali almunafiqina ala qawlain, katika ahwali za wanafiki katika sehemu mbili. Ahaduhuma annahu dharaba bikalimati lislamu allati yalfidhuna biha, ni kuhusu neno la Uislamu walilolitamka, nuri yake ni kuliundwa kwa nafsi na damu. Wa nuruha siyanatu nufusi wa haqnu dimai, kwamba hiyo nuru yake hiyo imeundwa kwa nini? Kwa nafsi na damu. Fa idha matu salbuhumullahu dhalika alghizza, wanapokufa Mwenyezi Mungu anawanyang'anya heshima hiyo. Kama salaba sahiba nari dhauuhu, kama alivyowanyang'anya mwenyewe moto mwanga wake. Yani makafiri watakosa hiyo heshima, watanyang'anywa wanapofariki, kama vile moto vunyakuliwa kwenye nuru vutolewa kwenye mwanga wake. Anasema wa hadha almaana marwiyun an Ibn Abbas, na kwa maana hii ndiyo imepokea kwa Ibn Abbas. Wa thani, na ya pili, annahu dharaba liiqbalihim ala almu'minina wa samaihim ma jaa bihi rasul, na pili ni kuhusu kuja kwao kwa waumini na kusikiliza walioleta mtume. Fadhahabu nurihim iqbaluhum ala alkafirina wadhalala, wa hadha qawlu Mujahid. Kisha nuru yao ikaondolewa kwa kuelekea kwa makafiri na kupotea. Hii ni kauli ya Mujahid. Wa fil muradi bidhulumat, na makusudio ya kiza, hahuna arba'atu aqwal. Taraka Allahu fi dhulumati fahum la yubsirun, kwamba wameacha kwenye kiza. Kuna kauli nne. Ahaduha aladhab, dhulumat kwa maana ni adhabu, kauli ya Ibn Abbas hiyo. Wathani dhulmatul kufr, ni kiza cha ukafiri, qala Mujahid. Wa thalith dhulmatu yulqiha Allahu alaihim ba'da almaut, ni kiza ambayo Mungu atawawekea baada ya kifo. Ni kauli ya nani hiyo? Ni kauli ya Qatada. Warabiu annaha nifaquhum, qala Suddiyu, na ya nne ni unafiki wao, hiyo amesema nani? Suddiyu. Faslun, asema fi dharbi lmathali lahum binnari thalathatu hikam, na kupigiwa wao mfano, na katika kutoa mfano wa moto kuna hekima tatu. Ihdaha, ya kwanza yake unasema anna almustaadhiya binnari mustaadhiyun binuri min jihati ghairihi, mwangazo wa moto kutoka kwa chanzo cha nje ukiondoka hubaki gizani. Anasema la min qibali nafsihi, wala haibaki katika upande wa nafsi. Fa idha dhahaba tilka nnaru, na inapoondoka mwangaza huo, baqiya fi dhulmatin, na bakia kwayo kiza. Kwa anasema ya kwanza, mwangaza wa moto kutoka kwa chanzo cha nje ukiondoka hubaki giza. Hivyo nuru ya imani yao ilikuwa ya kuazima kwa ulimi, sio kwa itikadi ya moyo. Yaani kama ambavyo ile mwanga ilivyoondoka, ni kama wao imani yao iko kwenye ulimi tu, haiko kwenye moyo. Tilka naru baqiya fi dhulma fakaannahum lamma aqarru bialsinatihim, kana kwamba walivokiri kwenye ndimi zao, min ghairi itikadi qulubihim, pasi na kuitakidi katika mioyo yao. Kana nuru imanihim kalmustaar, ikawa nuru ya imani yao ndo kama nini? Ikawa nuru ya imani yao ilikuwa ya kuwazima tu. Wathaniyatun anna dhiyaa an-nari yahtaju fi dawamihi ila maddati lkhatab, na ya pili, moto huhitaji kuni ili uendelee kuwaka. Vivyo hivyo imani huhitaji itikadi ili idumu. Kwa hiyo walitakiwa wawe na itikadi ilikuwa safi khalis, ili imani yao iendelee kuwa ya kudumu. Anasema fahuwa lahu kaghidhai lhayawan.
Kwa hiyo kama vile khidhai ya hayawani. Fakadhalika nuru limani yahtaju ila maddatin tikadi liyaduma. Kwa hiyo na nuru ya imani inataka nini? Madda ya itikadi ili iweze kudumu. Wa thalith, na ya tatu anasema hii anasema nuru yahtaju maddatin, yani kuni ili endelee kuwaka. Na ya tatu anasema hiyo ni thani, anasema wathani anna dhulmatu lhadithatun ba'da dhawi ashaddu ala linsan, na kiza kinachokuja baada ya mwanga ni kikali ala linsan, kwa mwanadamu, min dhulmati lam yajid maaha dhiya, kuliko kile kiza ambacho kilichokuja pamoja na mwanga. Fashabaha halahum bidhalika, wakapigiwa mfano wao kwa hilo. Kiza linalokuja baada ya mwanga ni kali zaidi kuliko kiza ambalo halijawahi kuona mwanga, hivyo hali yao imefananishwa na hilo. Kwa hiyo mpaka hapa tumesoma leo aya mbili tu ya 16 na 17. Wasalli llahumma ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.